Tunaiomba serikali sasa ianze mchakato wa kufanya marekebisho katika sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo kwa sasa imekuwa ikitoa siku 84 kwa wanawake wanaojifungua mtoto mmoja na pia imekuwa ikitoa siku 100 kwa wanaojifungua zaidi ya mtoto mmoja. TUGHE tuko tayari kushiriki kikamilifu katika hatua zote za kuhakikisha uamuzi huu unaingia katika sheria hii. Kwa upande wa sekta ya binafsi, TUGHE tunawaomba waajiri nchini katika mikataba yao ya hali bora kuweka kipengele cha kuongeza muda kwa siku za likizo ya uzazi kwa wanaojifungua watoto njiti, kama ambavyo mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2023, chama cha TUGHE waliweka kipengele hicho katika mkataba wake wa hali bora na kuwa chama cha kwanza cha wafanyakazi nchini kufanya hivyo katika mikataba wake wa hali bora kwa wafanyakazi wanaofanya kazi TUGHE. Jambo hili sisi kama TUGHE limetufurahisha sana, na hivyo napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa kuridhia ombi letu ambalo mara kadhaa TUGHE tulitumia majukwaa na matukio mbalimbali ya chama ikiwemo vikao vya serikali pamoja na wadau kuomba serikali iweze kushughulikia jambo hili ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa na kilio cha muda mrefu cha wafanyakazi wanawake wanaopata changamoto ya kujifungua watoto njiti. Wafanyakazi wanawake wanaojifungua watoto njiti wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo za kiafya. Hivyo wanahitaji kupata muda mwingi wa kupumzika na pia kumhudumia mtoto katika kipindi hicho cha uangalizi hadi wanaporuhusiwa kutoka hospitalini. Hivyo kufuatia nyongeza ya siku hizi za likizo itasaidia sana wanawake hao wanaokutana na changamoto hiyo kupata muda wa kutosha kuhudumia mtoto au watoto na pia kuimarisha afya yake katika kipindi chote cha likizo pasipokuwa na wasiwasi wa kupoteza ajira.
Wote tunafahamu watoto njiti wanapozaliwa wanakuwa hawajakomaa. Kwa hiyo wanahitaji uangalizi wa karibu wa mzazi na sio uangalizi wa karibu wa mtumishi wa nyumbani. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtoto huyu kutunzwa na mama mzazi na kutunzwa na mtumishi wa nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba mtoto huyu aangaliwe na mama yake kwa sababu ataweza kumsaidia vizuri zaidi. Kwa sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, mimi pamoja na management yangu tumejipanga katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora kwa watoto hawa ambao wana changamoto mbalimbali zinazotokana na kuwa bado hawajakomaa. Watoto hawa wanahitaji usaidizi wa kupumua. Kwa hiyo tayari tumeshanunua mashine zaidi ya 20 kwa kushirikiana na wadau wetu ambazo zinasaidia katika upumuaji.
Shida tu ni moja kubwa ambayo kwa elimu kwa wakina mama haipo. Yaani kipaumbele kwa watoto njiti kama ambavyo serikali sasa imeamua kufanya kipaumbele, mwanzo kipaumbele vilikuwa sio, yani sio kikubwa. Akifika hapo hospitalini atajifungua bila kujifungua, akiondoka yale maelekezo ambayo anapewa saa nyingine hayafuatilii, au hakuna mtu ambaye anafanyaje anamfuatilia na mkazia. Na mara nyingi hata kipindi cha kulazwa kwao huwa kuna baadhi ya wanakaa muda mfupi wanaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa, maana yale maelekezo ambayo wamepewa kwa wauguzi pamoja na madaktari hawafuati kamili.